Moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Hii ni dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji Nsarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thoko.
Tukianza na taarifa kuu ni kwamba serikali iko kwenye mkondo ufaao katika kuendesha uchumi thabiti usiotegemea mikopo.
Rais alisema kuwa ingawa mishahara imechelewa kulipwa, azma yake ya kuhakikisha kwamba nchi hii haifadhili matumizi yake ya kifedha ya mara kwa mara kwa madeni ingalipo.
Rais Ruto alitoa hakikisho kwamba uchumi huko kwenye mkondo wa ufufuzi na kwamba hali itaimarika hivi karibuni.
Huku maelfu ya watumishi wa umma wakisubiri kutolewa kwa mishahara yao ya mwezi Machi, Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusiana na swala hilo, akisema kwamba kila kitu kimedhibitiwa, akikariri kwamba ni mara ya kwanza kwa hali hiyo kutokea nchini. Rais vilevile alisema kwamba nchi hii inakumbwa na hali ngumu zaidi ya kiuchumi.
I know we had an issue of delayed salaries, which is, somebody said, it is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts. I want to assure the country that that is managed. We have turned the corner. All I assure the country is this, the commitment I made that we are not going to borrow money to spend on recurrent expenditure, including salaries. That is the position of the government of Kenya. We will not do that.
Rais Ruto alipongeza halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini akisema kwamba kufikia sasa imetimiza asilimia 95 ya majukumu yake na kusema kwamba nchi hii imepunguza nakisi yake ya kifedha hadi asilimia 5.7 huku ikinuia kupunguza hadi asilimia 5 mwaka ujao na asilimia 4.4 mwaka unaofuatia.
And I want to commend the Kenya Revenue Authority for what they are doing. They are today at 95% of their commitment. Thank you, Madam Acting Commissioner. They are doing a wonderful job in a very difficult terrain where we have experience of people who are not used to paying taxes. But we have said that this is no longer going to be the animal farm. All of us are going to pay.
Rais Ruto pia alisema kwamba ameiagiza Wizara ya Fedha kuchunguza upya mipango yote ya utoaji ushuru kabla ya kusoma kwa bajeti ya mwezi Juni ili kushughulikia changamoto zilizoko.
There are some taxes we certainly are going to reduce in the coming budget because some of the taxes are punitive and they actually encourage more dodging than paying and compliance, so that we can make it much more easy for citizens, corporates, and all the people that work with us to comply with taxes.
Rais William Ruto aliyesema haya wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu tathmini ya utendakazi wa Wizara ya Mashirika ya Kiserikali na Taasisi za Mafunzo Anuai katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2021 na mwaka 2022, huku watumishi wa umma wakihimizwa wahudumie nchi hii kwa uadilifu.
Kenya Vision 2030 identified performance contracting as one of the public service reforms that would intensify efforts toward building a public service that is more citizen-focused and results-oriented.
A motivated human service resource remains core to performance management and service delivery. In order to promote productivity, innovation, and creativity in public service, youth and personnel living with disabilities require to be motivated.
Katika uzinduzi huo, Wizara ya Usalama wa Kitaifa, Wizara ya Kawi, Bodi ya Unyunyizaji Mashamba pamoja na vyuo vya Embu na Kenyatta ni miongoni mwa wizara na mashirika ya kiserikali yaliyotuzwa kutokana na utendakazi bora. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mongai.